Msimu umemalizika, haukuwa msimu rahisi hata kidogo, lakini hatimaye mmetimiza majukumu yenu, mmetimiza ndoto ambayo wanasimba wengi walikuwa wanatamani muitimize. Unajisikiaje kama mchezaji? Ulikuwa msimu mgumu kiasi gani kwako?
Na najisikia vizuri, lakini pia msimu haukuwa rahisi. Ulikuwa msimu mgumu ambao ulihitaji watu kupambana, kujitolea ili kuhakikisha nafanikisha malengo ya timu.
Hichi ambacho mmekifanikisha, najua kuna dedication kubwa ambayo unayo pengine kwa familia, kwa watu ambao wamekuwa wakikusapoti, kwa marafiki, kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika mafanikio haya, lakini kwa kiasi gani unaichukulia muhimu sana hasa ubingwa huu?
Na nafikia ni kitu kizuri. Siku zote mtu anapofanya kitu kizuri lazima afurahie. Ya, nafikia si pia tumefanya kitu kizuri, kwa hiyo tunafurahia kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwepo ni miongoni mwa malengo ya timu wakati tunaanza msimu huu. Ilikuwa ni kuhakikisha tunapata vikombe vyote ambavyo tutakuwepo tunashiriki. Ya, kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri. Nafikiri ni kitu kizuri. Ya.
Mashabiki wamejitokeza hao, wako na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha wanafurahia kile ambacho mmekivuna. Unawaambia nini kama neno la faraja?
Na nafikiri uwepo wao tumeupenda. Ya, na tumefurahia, wamekuja kutupokea na nini. Tumejisikia vizuri. Waendelee kuisupport Simba, ni timu yao.
Msimu ujao watarajia nini kutoka kwako?
Mwenyezi Mungu pekee ndo anajua ya mbeleni. Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajitahidi kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya.
Kitu gani ambacho huwezi kusahau kwenye msimu huu?
Na kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye msimu huu.
Najua vipo kimoja tu ambacho huwezi kusahau.
Vipo vingi, lakini hata hichi kikombe tulichoshinda pia ni kitu ambacho siwezi kukisahau. Yeah.
Una dedicate kwa nani? Familia, ndugu wa karibu, marafiki au nani?
Yeah, kwa familia yangu yote na watu wote ambao wananisupport, wananitakia kheri. Nafikia ni zawadi kwao. Nafikia pia wao watakuwa wamefurahia.